Kwamba Mungu bado yupo hata kama mambo ambayo ulikuwa umeyaombea unaona hayajatokea, hata kama mazingira yanakuambia tatizo lako ni gumu sana, hata kama watu wanakuambia kwamba hapo ulipo ni ngumu sana kufanikiwa. Mungu yupo hata kama pengine hautasema Mungu yupo. Mungu yupo, na Yesu anasema yeye alikuja kila mtu awe na uzima kisha awe nao tele, na anasema kwamba yeye anayemfuata anao uokovu wa milele. Kuna nyakati ambazo pengine tunaweza tukapita au kupitishwa kwenye magumu tukadhani kwamba pengine tumefika mwisho. Mfano wa nyakati hizi ni zile alizopitia Petro mtume wa Kristo. Ukisoma ile Matendo ya Mitume sura ya 12 utaona Yakobo aliuawa na Herode, alafu Herode akawa anapanga siku ya pili, siku ya mikate isiyochachushwa, yani siku ya Pasaka, amtoe Petro. Wakamweka gerezani na akalindwa kwa askari, walikuwa ni askari wa vikosi vinne, askari kama 16, askari wanne wanne wa vikosi vinne. Kwa hiyo wamekaa wanamlinda Petro gerezani, alafu Biblia inasema kanisa likawa linaomba, na Petro mwenyewe Biblia haituambii kama alikuwa anaomba kule gerezani, lakini inawezekana alikuwa amekata tamaa kama mimi na wewe. Lakini nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, katika magumu yake Mungu alionekana. Nini kilitokea usiku ule ambapo walinzi wakiwa wamemfunga na maminyororo, malaika wa Bwana akaja kumtoa gerezani, na Petro akajikuta yuko nje, na Petro akagundua kwamba sio gerezani tena, milango ikiwa imefungwa na walinzi wale wakiwa wamelala, hawaoni kabisa kama kuna kazi wanaifanya pale kwenye gereza. Biblia inasema asubuhi walipofika Herode mfalme akaanza kushughulika na wale walinzi alipogundua kwamba Petro hayupo. Herode alipanga kumuua Petro, kanisa likaomba, Petro.